Tunawakaribisheni nyote kutazama matendo ya kanisa. Ni kipindi kinachoelimisha kirushwacho Star Religion. Utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Na matangazo haya yanakujia kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Lalago mkoani Simiyu wilaya ya Maswa. Mtazamaji, karibu kama unajiunga nasi, kipindi ni Matendo ya Kanisa na tupo katika makambi ya masikukuu ya vibanda katika mtaa huu wa Lalago ama kanda ya Lalago, mtazamaji. Na kama unavyotazama hapa ni washiriki ama waumini wao wamekambika kabisa. Ni mwanzo tu wa makambi haya mtazamaji, na sisi kama Star Religion Star TV tumefika hapa kwa wakati kabisa kuona watu wanaendelea kwa habari ya uzima jamani.
Salama.
Mambo yanaendaje?
Safi kabisa.
Hapa mnafunga kambi.
Kambi.
Kwa hiyo mtakuwa mnalala takriban ya watu wangapi?
Watu kama 7 hivi.
7 humu. Na wewe umejifunzia wapi kufunga hivi?
Nimejifunzia tu sehemu mbalimbali.
Hebu geuka mwambie mtazamaji hapo, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Mungu kwanza, mengine baadaye.
Haya, mama unaitwa nani?
Naitwa Pendo.
Unafurahishwaje na makambi?
Nafurahi mno, yani nimependeza, yani ndio nimeingia sasa hivi lakini naona yamependeza sana.
Nini kinaendelea sasa hivi huku?
Yaani watu wameingia sijui lini yani.
Ndo wanaingia na wewe ndo unaingia eh?
Yaani ndo nimeingia Hiki ndo kitanda ndo chakula hadi.
Hiki ndo kitanda. Haya, mtazamaji, twende tukabarikiwe huko tutazame nini kinachoendelea huko. Makambi yanaendaje?
Makambi ni shamba.
Naona ndivyo mnaingia. Unafunga chumba na sebule.
Ndio.
Kwa nini umeweka chumba na sebule baada ya kuweka holi tu la moja kwa moja?
Amna, familia ikae pembeni na mimi nikae huku, pengine vyombo. Ni kama vile
Hutaki kugusana kabisa, watoto akae huko na
Ni siku ya kukutana na Mungu.
Amina, amina. Mama, habari ya uzima? Nini hapa?
Nini hapa tunaandaa chakula.
Chakula? Kwa hiyo hapa mambo yanaenda.
Mambo yanaendelea, Tunapika chakula cha jioni.
Unapika nini? Nini? Chakula gani?
Ugali Na mamboga mboga.
na nini? Na mamboga mboga mengi sana. Haya mtazamaji. Nenda vizuri. Ili holi wanakaa wangapi?
Tunakaa wawili.
Unaitwa nani?
Naitwa Mama John Nanai.
John Nanai. Umebarikiwaje sasa kwa kufika leo mara ya kwanza, umekuwa wa kwanza kuingia katika makambi hapa?
Kwa kweli nimebarikiwa sana. Yaani sijawahi kuona makambi mazuri na yaliyoandaliwa vizuri kama haya. Kwa kweli jina la Bwana na
Kwa hiyo mnampongeza mchungaji wenu
tena mno.
Na ndo mara ya kwanza kuwa katika mtaa huu.
Ni kweli.
Lakini mabadiliko mmeonaje?
Tumeyaona yani mabadiliko makubwa sana. Hatujawahi kuyaona hata kidogo.
Kesho nitakuja niangalie hiki chumba. Mzee unaitwa nani?
Anaitwa Lameck Jisinza.
Vipi wewe kwa kufika hapo umeona utofauti upi?
Ndugu yangu, naona maendeleo katika mtaa wetu ni mara ya kwanza.
Kuona vitu kama hivi.
Jina la Mungu litukuzwe kabisa.
Hata watu wa TV hamjawahi kuona huku.
Mara ya kwanza kabisa kukuona wewe hapa. Nashangaa sijui umetokea wapi. Hebu nijibu kwanza umetokea wapi?
Star TV unayo nyumbani kwako?
Hamna ndugu yangu.
Hauna TV?
TV ipo.
Star TV sasa huo utakuwa unaniona kila siku Jumamosi.
Wapi sasa usiniambie?
Kutokea Mwanza.
Hapa Mwanza tu. Karibu sana Lalago, karibu sana.
Lalago. Watoto hamjambo? Jambo. Nyie ibada ya watoto ipo? Ipo. Mmejiandaje? Vizuri. Corpus Finder kama nini kawaida kabisa. Hebu tujaribu hapa. Mark time twende. Haya mbele tembea. Wa. Yote hayo yatakuwepo, si ndio? Haya basi mwambie mtazamaji usikose kutazama makambi ya Lalago, mwambie
usikose kutazama makambi ya Lalago.
Twende huku.
Hapa ndivyo eneo husika la mikutano hii ya sikukuu ya vibanda ambapo itakuwa inafanyika. Hapa ni fundi mitambo wanaunganisha vitu vyao tayari kabisa kwa kuanza sikukuu ya vibanda. Na kama unavyotazama huku pembeni utaona bango kubwa kabisa limeandikwa Kanisa la Waadventista wa Sabato Kanda ya Lalago Maswa, Jimbo la Nyanza Kusini, sikukuu ya vibanda ama makambi tarehe 2 hadi tarehe 8 mwezi wa 8 2020. Moto ni Mungu kwanza, mengine baadaye. Jiandae, Yesu anakuja. Mnenaji mkuu atakuwa ni mchungaji S Majenga, lakini mwenza ni mchungaji Shingashinga. Bwana atuangazie daima nuru ya utukufu wake. Inatoka katika kitabu cha Yohana 8 mstari wa 12. Mtazamaji, hapa ndivyo madini ya Mungu yatatoka hapa, na wachungaji hapa, kwaya mbalimbali zitakuwepo hapa zikihakikisha zinamtukuza Mwenyezi Mungu kwa siku nzima, takriban siku 7. Hebu tujaribu kuteta na baadhi ya watu hapa. Jamani, kwema hapa?
Salama kabisa.
Mambo yanaendaje?
Yanaenda vizuri.
Naona mnaunganisha vitu.
Ndio.
Mambo mmejipangaje sasa kwa kuwalisha watu hapa? Na nyie kama mafundi mitambo mnasaulika sana mafundi mitambo.
Kweli kweli kabisa.
Mmejipangaje?
Sisi tulivyojipanga ni kwamba vyombo viko vizuri.
Viko vizuri sana. Mafundi mitambo hapa wengine kina nani? Mzee unaitwa nani? Nani?
Apollo Machibya.
Apollo Machibya, wewe umejipangaje kwa sauti?
Yaani sauti nakwambia mambo yatakuwa mazuri sana. Usihofu. Tumejiandaa kwa muda wa kutosha, maana habari hizi zitangazwa muda mrefu. Kwa hiyo kuna watu wamejiandaa vizuri na kesho itakuwa moto moto.
Nasikia mara ya kwanza kambi ilikuwa na matenti.
Alikuwa na matenti. So, sasa tuna mambo ya maboresho. Mambo yanaenda vizuri. Mwanzo ni mgumu. Lakini unapoendelea mbele unajua na wewe
vitu vigeni hivi.
Vigeni.
Matenti. Kwa hiyo mlikuwa mnaweka nini hapa?
Maturubai.
Maturubai. Kambi linaisha.
Inaisha.
Haya, asante. Naam, kama unatazama hapo ni baadhi ya washiriki bado wanaendelea na kutengeneza mahema ama kambi. Magodoro hapo, spika bado ziko huku zingine, na kina mama hapa ndivyo wamefika, bado wanajiandaa na wenyewe namna ya uwekaji kambi, wanatengeneza maeneo ambapo wao watakuwa wanalala. Nijaribu tu kuongea na mama hapa, geuka tu kidogo mtazamaji akuone pale. Unaitwa nani?
Naitwa Diana Salumu.
Wewe umekuwa wa kwanza kufika hapa, unadhani ni changamoto zipo umezikuta katika kutano hili?
Hapa kwenye kambi hili tumekuta watu wanatengeneza makambi na watu wengine wanatembea tembea na shamra shamra nyingi.
Shamra shamra nyingi.
Nyingi.
Wamebarikiwa na nini hasa kwa siku ya leo tu ya kwanza?
Nimebarikiwa na kuona kambi lilivyopambwa vizuri. Tangu miaka tulipoanza kuona makambi hatujaona.
Hamjawahi kuona kitu kama hiki? Matenti.
Kila kitu, kuna gari pale.
Gari hamjawahi kuona. Mtazamaji, huku ni kijijini kabisa, kijijini. Hawajawahi kuona hata gari.
Sijaona hata haya sijui manguo nguo hayo,
Manguo nguo hayo, yani haya yaloziba huku hamjawahi.
Hatujawahi.
Kwa nini makambi yenu mlikuwa mnayafanyaje hapa?
Sisi makambi yetu tulikuwa tunaweka tu maturubali tu. Lakini tulikuwa tuna na hayo mapiti tulikuwa hatuweki kama hivyo walivyoweka hivyo.
Oh. Mama, ubarikiwe sana.
Kilasa, natoka kanisa la Budekwa, kundi la Mwabaraturu.
Okay, hapa unatengeneza tenti.
Natengeneza tenti ndio.
Hongereni sana jamani.
Asante sana.
Kwa hiyo hii ni kambi ya wapi?
Hii ni kambi ya kanisa la Budekwa.
Ndio mmeingia na gari.
Ndio tumeingia na basi kama ulivyotoa.
Basi.
Ndio.
Mpo vizuri. Mzee, unaitwa nani?
Naitwa Daniel Masaga.
Na wewe hapa unahusikaje?
Tunatengeneza matenti, yani nyumba za kulala.
Nyumba za kulala. Kwa hiyo tenti hili kama hili ni takriban ya watu wangapi?
Inatosha watu watatu.
Watu watatu. Ase, hongereni sana jamani, hongereni sana. Kaka hapo naona unahangaika, pole sana.
Poa, asante sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Abednego Rugutu.
Karibu katika makambi.
Asante sana.
Utabarikiwa mpaka ushangae.
Mimi kweli nimekuja kwa ajili ya kubarikiwa.
Umeona kitu gani tofauti hapa kwenye makambi?
Nimeona pale ukumbi umepambwa upya kabisa.
Kwa namna zote hatujawahi kuona hata Hatujawahi.
Hamjawahi kuona matenti. Hamjawahi kuona hata uzio.
Maana yake hii nani hilo liuzio la rangi ya njano.
La rangi ya njano.
Limeonekana mwaka huu.
Mwaka huu. Hongera kwako mchungaji wa mtaa huu. Jamani, kwema hapa? Uzima upo? Unaitwa nani?
Peter Isaka.
Peter Isaka. Mama hapo.
Labu Gwalugwa.
Hapo.
Mary Matias.
Okay. Jamani, hamjaivisha?
Tunaandaandaa.
Ndio mnaandaandaa? Maana mimi kwenye masuala ya msosi si jambo.
Yaani hamna shida kabisa, sasa hivi utakula.
Kwa hiyo hapa mmejiandaa na mbuzi ngapi ama ng'ombe ngapi?
Sasa kuna ng'ombe watatu.
We.
Acha kabisa.
Ase haijawahi kutokea. Mmeona kitu gani cha tofauti katika makambi haya?
Yaani nimeona mshangao, yaani nimeona imepambwa vizuri sana. Yaani safi sana.
Ase, asanteni sana. Sasa mtazamaji, kama unatazama, wengine tayari wameshamaliza kule mahema, wengine mabegi yapo tayari bado yanaendelea. Sasa tubarikiwe kwa kifupi tu, ndio mwanzo wa makambi haya mtazamaji. Kumbuka tu kutufuatia katika mitandao ya kijamii, YouTube channel, kuanzia mwanzo kabisa wa makambi hapa siku ya Jumapili hadi Jumamosi tutakuwepo hapa mtazamaji, kupitia YouTube channel ya Matendo ya Kanisa, lakini pia Star Religion utatukuta kwa uzuri kabisa. Mimi ni Yohana Benjamin, kwa uzuri kabisa tutakuwepo hapa. Karibu katika makambi ya kanda ya
Mwagala.
Lalago. Lalago. Lalago nimesikia kwa wanatafasiri kwamba lala lala go. Lala afu go. Lalago mtazamaji. Twende tubarikiwe na matangazo haya. Sema ile Mungu kwanza, Yesu anakuja. Habari ya uzima. Okay, mtazamaji ulioko nyumbani, habari ya wakati huu tena, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha Matendo ya Kanisa. Tuko hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Lalago. Mtazamaji, ni wapi? Lalago ya Maswa, Lalago Maswa mkoani Simiyu. Mtazamaji, tunaingia katika kipengele cha uimbaji na karama, na hapa mbele yangu ni waimbaji wamevalia nyeusi kwa nyeupe na socks nyeupe, au nimekosea? Mama unaitwa nani?
Elizabeth.
Kwa sauti.
Elizabeth Chisherere Masanja.
Chisherere Masanja. Mnaimba wimbo gani?
Tunaimba wimbo unaohusu tuko katika kipindi cha ukingoni.
Kwa mpo katika kipindi cha ukingoni. Kwa hiyo sasa wa wimbo unahusu nini?
Unahusu Injili ipenye.
Maana nimekuuliza ukanijibu kwa kuimba. Sasa nikafikiri tuongee kwa kuimba. Haya, naam. Kuna waongozaji hapa mtazamaji, watakuja kuongoza hapa, ndio watakuwa wanaongoza ama hizi sikukuu za vibanda takriban ya siku 7 hapa, kwa kuita kwaya, wahudumu na nini na nini na nini kama kawaida tunavyofanyaga tu. Na nyuma ya kamera Bwana Isaac yupo kwa uzuri kabisa, bila kusahau mimi naitwa Yohana Benjamin. Tufuatie katika mitandao ya kijamii, YouTube channel, andika Matendo ya Kanisa, utatukuta kwa uzuri kabisa. Asante, barikiwa na matangazo haya. Mara baada ya kuondoka mimi hapa, watakuja waongozaji kuongoza uimbaji na karama. Hii ni Star Religion, the Will of God.
Ukingoni, tufanyeni kazi tumalize Injili. Kipindi hiki tuwajibike, kila mtu atumie karama yake. Kama kuimba, tuimbe kamili, kama kuhubiri tuwahubiri watu. Kama kuimba, tuimbe kamili, kama kuhubiri tuwahubiri watu. Tuko katika kipindi cha ukingoni, tufanyeni kazi tumalize Injili. Kipindi hiki tuwajibike, kila mtu atumie karama yake. Kama kuimba, tuimbe kamili, kama kuhubiri tuwahubiri watu. Kama kuimba, tuimbe kamili, Kama kuhubiri tuwahubiri watu. Yesu ataita wateule wake, kumuvika kila mtu taji yake. Tena tutaimba wimbo mzuri, wimbo wa Musa na mwana kondoo. Yesu ataita wateule wake, kumuvika kila mtu taji yake. Tena tutaimba wimbo mzuri, wimbo wa Musa na mwana kondoo. Yesu akiondoka kwenye uombezi, atayavua mavazi ya ukuhani, na atasema, Baba, imekwisha. Mwenye kuzurumu azidi kuzurumu, na mwenye haki afanye haki, na mtakatifu azidi kutakaswa, na mwenye haki afanye haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Yesu akiondoka kwenye uombezi, atayavua mavazi ya ukuhani, na atasema, Baba, imekwisha. Mwenye kuzurumu azidi kuzurumu, na mwenye haki afanye haki, na mtakatifu azidi kutakaswa, na mwenye haki afanye haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Yesu ataita wateule wake, kumuvika kila mtu taji yake. Tena tutaimba wimbo mzuri, wimbo wa Musa na mwana kondoo. Yesu ataita wateule wake, kumuvika kila mtu taji yake. Tena tutaimba wimbo mzuri, wimbo wa Musa na mwana kondoo.
Baadaye.
Kambi Lalago mwaka 2020.
Inaonekana watu bado hawajajua salamu katika kambi letu.
Labda kweli make naona watu kama vile wanachukua taharuki fulani.
Unaweza ukawakumbusha kidogo?
Jamani, moto wetu wa kambi unasema Mungu kwanza, mengine umeandikwa hivyo? Mbona mmeenda hivyo? Jamani, moto wetu uko hapa umeandikwa kwamba Mungu kwanza, mengine baadaye. Jiandae, Yesu anafanya nini? Haleluya! Punga mkono kama uko tayari kumpokea Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Wapendwa watazamaji na wasikilizaji, tunaamini ya kwamba mnatupata mubashara kabisa katika Star Region.
Ndio.
Watangazaji wenu wa kipindi hiki ninaitwa ni Elizabeth Kapugilo kutoka Budekwa, niko na
Msa Julius kutoka Budekwa.
Na sasa tunaendelea na kipindi cha uimbaji ambapo kwa awamu hii ni kwaya gani inaimba?
Kwaya inayofuatia ni Heri Kwaya, na baada ya hapo itakuwa inafuatiwa kwaya ya Calvary kutoka pale Ikurusi.
Okay, Heri Kwaya, karibuni sana kwa wimbo.
Ilivyoagizwa na Bwana, sikukuu ya vibanda, ndani ya siku sita mtafanya Na siku ya saba kutano makini, na Bwana atawamwagieni mvua ya masika. Na Bwana atawamwagieni mvua ya masika. Makambi ni kituo cha mafuta ambacho Roho wa Mungu humwagwa. Makambi haya tusipite bure, zaidi tukazane tufike kambi la mbinguni. Makambi ni kituo cha mafuta, Roho wa Mungu humwagwa. Makambi haya tusipite bure, zaidi tukazane tufike kambi la mbinguni. Makambi haya ni ya utakaso kwa watu wake Mungu. Kwa pamoja sote tusherekee na tukae tujifunzeni kwa pamoja, tuimbe tumsifu Mungu wetu kwa matendo yake. Tuimbe tumsifu Mungu wetu kwa matendo yake. Makambi ni kituo cha mafuta, Roho wa Mungu humwagwa. Makambi haya tusipitwe bure, zaidi tukazane tufike kambi la mbinguni. Makambi ni kituo cha mafuta, Roho wa Mungu humwagwa. Makambi haya tusipitwe bure, zaidi tukazane tufike kambi la mbinguni.
Kuna kambi kubwa huko mbinguni,
tumekwisha alikwa.
Wazinzi, wachawi pia wanyonge, waovu hata waabudu wa sanamu,
hataingia kwenye kambi kubwa la mbinguni. Hawataingia kwenye kambi kubwa la mbinguni. Makambi ni kituo cha mafuta, Roho wa Mungu humwagwa. Makambi haya tusipitwe bure, zaidi tukazane tufike kambi la mbinguni. Makambi ni kituo cha mafuta, Roho wa Mungu humwagwa. Makambi haya tusipitwe bure, zaidi tukazane tufike kambi la mbinguni. Makambi ni kituo cha mafuta, Roho wa Mungu humwagwa. Makambi haya tusipitwe bure, zaidi tukazane
tufike kambi la mbinguni.
Kifo cha Mwokozi msalabani aliteseka, walimvika taji ya miiba, walimpiga mijeledi, walimvika taji ya miiba, walimpiga mijeledi. Nikikumbuka kifo cha Mwokozi msalabani aliteseka, walimvika taji ya miiba, walimpiga mijeledi, walimvika taji ya miiba, walimpiga mijeledi. Alilia, Eloi, Eloi, Mungu wangu, mbona umeniacha? Damu ya Yesu pale msalabani yasafisha makosa yetu. Alilia, Eloi, Eloi, Mungu wangu, mbona umeniacha? Damu ya Yesu pale msalabani yasafisha makosa yetu. Je, wewe ndugu wafanya nini? Damu ya Yesu ya kulilia, ondoka kwake mwovu shetani, umwamini Mwokozi wako. Ondoka kwake mwovu shetani, umwamini Mwokozi wako. Je, wewe ndugu wafanya nini? Damu ya Yesu ya kulilia, ondoka kwake mwovu shetani, umwamini Mwokozi wako. Ondoka kwake mwovu shetani, umwamini Mwokozi wako. Alilia, Eloi, Eloi, Mungu wangu, mbona umeniacha? Damu ya Yesu pale msalabani yasafisha makosa yetu. Alilia, Eloi, Eloi, Mungu wangu, mbona umeniacha? Damu ya Yesu pale msalabani yasafisha makosa yetu.
Wanatokea wapi kwanza?
Wanatokea katika kanisa moja linaitwa
Umesahau?
Budekwa.
Budekwa.
Yeah.
Hawa ni vijana, mbona tunaona? Je, ni hawa tu au vipi? Inakuwaje?
Sijajua. Mimi na wewe hatujui.
Hatujui eti. Basi tumwachie Mungu, tupate kualika, tusikilize basi wimbo hapa Nyambui wanasemaje. Karibuni sana Nyambui.
Tumaini kuu la Wakristo ni marejeo ya Yesu mara ya pili, anakuja kwa watu walio wake, tujiandae kumpokea. Rafiki, ondoa mashaka, Yesu anakuja. Usijali muda, Yesu anakuja. Dalili zaonesha anakuja. Andaa moyo, Yesu anakuja. Ondoa Shaka Yesu anakuja, usijali muda, Yesu anakuja. Dalili zaonesha anakuja, andaa moyo, Yesu anakuja. Nuhu kahubiri na Lutu kahubiri, lakini watu waliudharau wito. Gharika na moto pia ulishuka, watu wengi wakangamia.
Rafiki,
Ondoa mashaka, Yesu anakuja. Usijali muda, Yesu anakuja. Dalili zaonesha anakuja, andaa moyo, Yesu anakuja.
Rafiki,
Ondoa mashaka, Yesu anakuja. Usijali muda, Yesu anakuja. Dalili zaonesha anakuja, andaa moyo, Yesu anakuja. Hata leo kwetu sisi tunahubiri, twatangaza marejeo ya Bwana Yesu. Mwenye sikio ndugu asikie neno, Yesu anakuja upesi.
Rafiki,
Ondoa mashaka, Yesu anakuja. Usijali muda, Yesu anakuja. Dalili zaonesha anakuja, andaa moyo, Yesu anakuja.
Rafiki,
Ondoa mashaka, Yesu anakuja. Usijali muda, Yesu anakuja. Dalili zaonesha anakuja, andaa moyo, Yesu anakuja.